Ukarabati wa viwanja vya Nyayo na Kasarani pamoja na uwanja wa Kipchoge Keino Eldoret na ujenzi wa uwanja mpya wa Talanta Stadium katika Jamhuri Grounds unaendelea kwa ajili ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2027 chini ya usimamizi wa Wizara ya Ulinzi ya Kenya. Marekebisho haya yanalenga kukidhi viwango vya CAF ifikapo mwaka 2025, na juhudi hizo ni muhimu katika zabuni ya ushirikiano kati ya Kenya, Uganda na Tanzania chini ya Afrika Mashariki. Tuungane na mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Marekebisho yanaendelea kwa kasi katika viwanja vya Nyayo Kasarani pamoja na uwanja wa Kipchoge Keino Eldoret na ujenzi wa Talanta Stadium wenye viti 50,000 katika Jamhuri Grounds. Yote kwa maandalizi ya Kombe la Mataifa la Afrika mwaka wa 2027. Serikali ya Kenya imeweka jukumu la kuongoza marekebisho hayo ya Wizara ya Ulinzi, na lengo ni kuhakikisha viwanja hivi vinakidhi viwango vya CAF ifikapo mwaka 2025. Hatua hizi ni sehemu za zabuni ya East Africa Pamoja, ambapo Kenya, Uganda na Tanzania watashirikiana kwa pamoja katika maandalizi ya mashindano hayo makubwa ya soka barani Afrika.
In our discussion yesterday is that other than the fields that they required, which were three earlier, they have now decided that we should have four training grounds. And like we knew, earmarked to ensure that at Talanta Stadium, which is AFCON, we have four training grounds, already three within the ecosystem. And we are now going to include Ulinzi as a training ground for purposes of the referees, because that is a new requirement. We don't have any cause for an alarm. The inspection team were happy that we are on course. Now we have come up with a program that they are going to send to us after the discussions that we had from Friday to yesterday. And in that program, it would be like a checklist on what we've agreed upon so that we have a follow-up periodically as we proceed. And remember, we had closed this place for us to ensure that we are ready for any qualifier matches that we needed to play, for any assignment that CAF will be.
Kwa upande wa ligi za kimataifa, Gor Mahia na Kenya Police wamepewa idhini ya kutumia uwanja wa Nyayo kwa mechi zao za nyumbani za CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Afisa msimamizi wa michezo Peter Tum ameonyesha matumaini ya kumalizisha marekebisho hayo kwa muda wa wiki 2 zijazo ili kuwezesha ukaguzi wa mwisho wa CAF, huku akiamini uwanja utapata kibali cha kufanya mechi hizo za kimataifa. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.